Yes, karibu sana mfuatiliaji wa chaneli hii, na leo kwenye taarifa za usajili tumekuja na kocha mpya wa kikosi cha wananchi Young Africans, na huyo si mwingine bali ni Romain Folz. Romain Folz alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1990, kwa sasa ana miaka 35, na kocha huyo Folz alizaliwa pale Bordeaux nchini Ufaransa. Kocha huyu amejiunga na kikosi cha wananchi Young Africans akiwa ni kocha mdogo zaidi barani Afrika kwa hivi sasa akiwa ana miaka 35, wakati kocha anayefuatia kwa udogo ni kocha wa zamani wa Masandawana Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, na huyu ni Rulani Mokwena. Romain Folz, kocha huyu wa kikosi cha wananchi Young Africans, alianza kazi ya ukocha mwaka 2018 pale kwenye timu ya West Virginia ya nchini Marekani, wakati mwaka 2018 pia alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. 2019 alikuwa ni kocha msaidizi wa Pyramid ya pale nchini Misri. 2021 alikuwa ni kocha mkuu wa timu ya Township Rollers ya pale nchini Botswana. Mwaka 2022 alikuwa ni kocha wa Amazulu ya Afrika ya Kusini. 2023 alikuwa ni kocha mkuu wa Horoya ya pale nchini Guinea. Mwaka 2024 alikuwa ni kocha msaidizi wa Masandawana Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika ya Kusini, wakati mwaka 2025 kabla ya kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans alikuwa ni mkurugenzi wa michezo wa timu ya Olympic ya Cuba ya pale nchini Algeria. Kocha huyu mwenye umri wa miaka 35 ana leseni ya UEFA Pro sambamba na leseni ya Pro CONMEBOL ya pale nchini Amerika. Kocha wa Yanga Romain Folz ni muumini mkubwa wa mfumo wa 4-3-3 na timu yake anapenda iwe inakaba zaidi sambamba na kufanya mashambulizi ya mara kwa mara. Kocha huyu anajiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea kwenye msimu wa mwaka 2025 2026 kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara sambamba na michuano mingine. Wakati huo pia kocha huyo atakinoa kikosi cha wananchi Young Africans kwa msimu wa mwaka 2025 2026 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michuano ambayo wananchi Young Africans msimu uliotamatika waliishia kwenye hatua ya makundi wakiwa kwenye kundi A, wakati msimu juzi walifika kwenye hatua ya robo fainali na kutolewa na Mamelodi Sundowns Masandawana kwenye mikwaju ya penalti. Kwa msimu uliotamatika, kwa maana ya kwamba 2024 2025, wananchi Young Africans walitumia makocha wanne tofauti kwenye msimu mmoja. Walianza na kocha Miguel Angel Gamondi, raia wa pale nchini Argentina, akafuatia Sead Ramovic, raia wa pale nchini Ufaransa na Algeria. Wakaja na kocha Abdi Moalin Mohamed aliyehusika kwenye mchezo mmoja dhidi ya timu ya KMC FC, na msimu ulipotamatika wakamaliza na kocha Hamdi Miloud, raia wa pale nchini Algeria sambamba na Ufaransa. Msimu ujao wananchi Young Africans watakuwa na kijana mdogo Romain Folz pale kwenye benchi la ufundi. Kifuatacho ni kusubiri na kuona ni kitu gani Romain Folz atakiweka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Msimulizi wa taarifa hii langu jina mimi ni Kefasi Acrobatke.